Esma Platnumz Yuda pamoja na Aaliyah bado anaendeleza mashambulizi kwa Zuchu, na hayo yote wanayofanya katika harakati za kutaka kumpindua Zuchu ili aweze kubaki pale ukweni Aaliyah, kwa sababu ndo amekuwa kipenzi zaidi cha Esma Platnumz na akamwambukiza hata mama yake Mama Dangote aweze kumpenda huyo binti, kwa sababu namna ambavyo inasemekana Esma Platnumz ndiye mtu ambaye mara nyingi sana anawapindua mawifi pale nyumbani, na ndio maana hata mara tu baada ya kuulizwa imekuwaje kuwaje, mbona inasemekana kwamba sasa hivi wewe na Zuchu hazivi kwa kuwa unamtaka Aaliyah na mpaka Zuchu ameweza kukuunfollow ama kukublock na mambo mengine kama hayo, alivyojibu kwa jeuri sasa Esma Platnumz. Nakumbuka nilikusogezea hiyo story nikakwambia Esma Platnumz yeye amejibu, amesema kwake ni kawaida sana, kwa sababu mawifi mara nyingi sana huwa wanafanya vitu kama hivyo, kublokiwa na mawifi yeye kwake ni kawaida na mambo mengine kama hayo. Kwa kwake haikuwa shida sana kufanywa hivyo kwa Zuchu. Kwa watu wakagundua kabisa kumbe amefanya hivyo Zuchu kwa sababu hajapendezwa kabisa ama hapendi namna ambavyo mnaendelea kumdisi wewe pamoja na Aaliyah, jambo ambalo yeye kama mtu mzima anaona kama ana muda, yani anatamani adili na mambo yake ya mziki zaidi kuliko kuwafuatilia ninyi, na hakuna chochote kile ambacho mnakifanya zaidi ya kumdisi yeye. Kwa akaamua kuwaondoa kabisa ili asione vitu ambavyo ninyi mnaviposti, kwa sababu Zuchu alifanya hiyo mara tu baada ya Esma Platnumz kuposti ile video akiwa na katika kweli kweli anacheza na nani yule na Aaliyah, huku Juma Lokole akishadadia yale mambo. Watu wakasema la, kumbe. Kwa Zuchu akaamua kufanya vile akitegemea, na wale wamefanya vile wakitegemea kwamba Zuchu ataumia pengine, na ni kweli ilimuumiza, lakini sio kwamba eti ilipelekea mpaka kuweza kuachana na Diamond Platnumz, japokuwa kuna kipindi hapo story ndo hizo, watu wakasema Zuchu amekasirika, pengine tusimuone tena na Diamond, lakini siku ya jana tumemwona namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumshare Zuchu ama kumposti na kumuita queen wake kutokana na jambo lake ambalo linakuja huko siku ya kesho. Sasa huyu Esma Platnumz ni kwa nini nimesema bado anaendeleza mashambulizi na Aaliyah? Ushoga ama urafiki wao unazidi kuendelea na kwa namna tofauti tofauti. Nowadays wamekuwa hawana aibu kabisa hata kwa habari ya kukomentiana kwenye posti zao huko. Kesi, yani wanakomentiana makopa, wanaitana vijuso. Hivi kijuso maana yake ni nini? Kijuso. Sielewa vizuri, maana watu wengi sana wanapenda kulitumia kijuso na mambo mengine kama hayo, lakini hii hapa tumemwona Esma Platnumz ameanza kumuita Aaliyah kijuso. Aaliyah katika posti zake ambazo anazishare share mara kwa mara, nowadays hakuna posti ambayo inapita bila kuwa kavu kukosekana kwa comment yake Esma Platnumz. Mara nyingi sana ukiona mtu ana comment kwako mara kwa mara, basi jua kwamba anakupenda, anakufuatilia, na vile vile angalia zile aina ya comment ambazo anaziweka mahali pale. Mara nyingi sana huwa zinaashiria kabisa upendo, kama tunavyomwona Rick Ross akicomment pale kwa Hamisa Mobetto na watu wamekuwa wakishangilia, na kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakiwinda kuangalia comment ya Kajala kwenye posti za Harmonize ama za kwenye posti za Kajala, watu wanavyovizia kuona zile comment za Harmonize. Yes, lakini pia hata kwa upande wa Harmonize watu wanavyovizia kuona zile comment kutoka kwa Kajala. Kwa ni vitu ambavyo pia ukiviona kutoka kwa mtu fulani unajua kabisa kwamba hapa huba lipo la hali ya juu kabisa. Kwa Esma Platnumz ukiachana na kumposti mara kwa mara ama kuposti akiwa na Aaliyah, sasa hivi ameona basi bora aende moja kwa moja akaanze kabisa kucomment kwenye posti mbalimbali za Aaliyah. Aaliyah kuna siku aliposti hapo akiendelea kubrandi hiyo Darling Hair Tanzania ambazo yeye kama ni brand ambassador, aka Esma Platnumz akaenda akaandika kijuso. Aaliyah akamjibu akaweka vi-emoji vya makopa kopa pale. Yes, yani makopa kama yote. Esma Platnumz hakuishia hapo, kuna nyingine pia aliweza kuiposti Aaliyah, unaona. Esma akacomment tena akaandika kijuso. Aaliyah aka reply kwa Esma akaandika mine, yani kwamba wangu. Kwa sasa hivi urafiki wao unaona kabisa, yani ni very close, yani very close. Ukiachana tu na kwamba eti wanashare nyumba ama mama nyumba yao ni mmoja, kwa wanaishi katika compound moja, lakini huu ni ushoga sasa ambao umepitiliza. Anamuita wangu kwa maana ya kwamba ni hivyo. Kuna wengine sasa kwa asilimia kubwa wamekuwa kimbeza sana Aaliyah, unajua kwamba yani wanajifanya kujipendekeza katika hiyo familia wakati sio vitu kabisa ambavyo anavipenda nani? Diamond Platnumz. Kuna vitu vyake ambavyo anavipenda, unafahamu. Sasa Ameonekana kwamba ni mtu ambaye hata kachepuka shepu hakuna, unaona. Wengine wanamwambia kabisa mke mwenzie wa Zuhura, mwingine akamwambia Alia mzuri wa rangi tu lakini komwe na huko nyuma wala kabisa hakuna kitu. Kwa hiyo anamwambia atulie kabisa. Kuna hii nyingine ambayo Ali aliweza kuipost akaandika hey boo, Esma Platnumz akacomment na akamuita kijuso, na Ali akareply akamwambia kijuso wangu. Kwa mambo yanavyoendelea hivyo unaona kabisa ni ukaribu wa hali ya juu. Sasa bana, kutokana na kitu ambacho kinaendelea siku ya kesho, nafahamu kesho ndo tarehe 1 na ndio Zuchu alitupromise kwamba anaachia, ana double release, yani anaachia ngoma zake mbili alizozipa jina la 442 ambao ni Jero pamoja na pamoja ni nini? Jaro, yes, pamoja na Fire. Mara nyingi sana akiwa katika harakati za kuachia kitu ama akiwa katika process ya kuelekea jambo fulani, hii familia Diamond Platnumz kipindi kile ilikuwa ikimsupport sana. Watu walikuwa wakifurahi, hata Mama Dangote akiposti vile bana kwamba kuna jambo, watu wanasema kumbe watu wanasema tu kuna chuki, lakini kumbe hamna. Lakini sasa hivi, mpaka sasa hivi jamani, cha kushangaza ukienda kwa Mama Dangote hajapromote chochote kile kinachohusiana na Zuchu. Even Esma Platnumz hajapromote chochote kile. Sasa hapa nipo nasubiri kwa hiyo kesho itakuwaje, kwa sababu Mama Dangote kazi mpya za Zuchu anazisapoti, na hata kazi za Diamond Platnumz akiwa na Zuchu huwa anazisapoti. Na hata kuna siku Zuchu aliweza kucomment kwa Mama Dangote akamuita mama. Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wakiviona naona kabisa kumbe yale maneno huwa yanazungumzwa tu, lakini pengine Mama Dangote anampenda Zuchu. Sema tu huyu sasa Esma Platnumz kwa kuwa ndo vile ndo binti yake. Kwa hiyo sometimes anachombeza chombeza pale, anamwambia mama, hebu achana na Zuchu bana, hebu tuje kwa Alia. Kwa anajikuta mama anasogea sogea nini, lakini tumeona mara nyingi sana mama huyu akiwa na mapenzi ya Zuchu. Yes, akiwa na mapenzi ya Zuchu hasa katika kazi amekuwa akimsupport sana. Sasa mpaka sasa hivi familia hii ipo kimya, yani haipromoti kama ambavyo unajua ni vizuri kupewa sapoti. Zuchu asilimia kubwa tangu hili juma lote lianze anapromoti tu hilo jambo lake, na hata Diamond Platnumz siku ya jana akaweza kumsaidia kidogo, viroho vya watu vikapumua vikasema, jamani, kumbe Diamond bado yupo na Zuchu jamani. Lakini kwenye familia ipo kimya. Sasa majibu kamili tutayapata kesho, Zuchu akiachia hizo ngoma zake mbili. Je, Mama Dangote atazungumza kitu vipi kwa upande wa Esma? Japo Esma alituambia kwamba yeye ni mtu ambaye yes, hana ukaribu sana na Zuchu kihivyo, yani hana urafiki naye kihivyo, lakini kwenye nyimbo mbalimbali ama kwenye nyimbo ambazo huwa anazitoaga Zuchu mara nyingi sana huyu Esma anapendaga kuzifanyia challenge. Unajua kama ule wimbo wa Diamond Platnumz na Zuchu ule Mtasubiri, alishawahi kuimba akiwa yeye na yule mpenzi wake kipindi kile alikuwa anahusishwa naye Koi Mzungu. Na hizi nyimbo nyingine za Zuchu za kipindi cha nyuma yeye alikuwa anazimba, yes, ni kama mfanyikazi tu wa pale wa WCB, kwa alikuwa anamsupport. Sasa katika kipindi hiki ambacho wameblokiana, je, Esma Platnumz kama kweli hakuna kinyongo na Zuchu anaweza akamsupport Zuchu? Anaweza akazipenda kazi zake tena? Ngoja tukae kwa kutulia kutusubiri yajayo hayo ambayo bila shaka yatakuwa nafurahisha zaidi. Lakini katika hili jambo pia kwa upande mwingine wanaonekana kabisa ni watu ambao bado wanazidi kumuumiza Zuchu. Zuchu tayari ameshajitoa kwao, hataki kabisa stress. Yaani kwa sababu alikuwa anaona kabisa mimi nikiwafollow ninyi nitaendelea kuona haya mnayonifanyia. Kwa hili bora tu nisikie kwa watu lakini mimi nisishuhudie, bora hata niwaondoe kwa sababu naona kama mnanitia tu stress alafu na mambo mengi sana ya kufuatilia kuliko hayo mambo ambayo hayana umuhimu wote katika maisha yangu. Sasa bado anaendelea kukomentiana mara vijuso mara makopa kuonyesha kwamba no, mara Zuchu kule limemkuta la kumkuta, lakini sisi haitusababishi sisi tunyamaze. Yes, tunaendelea kufanya mashambulizi kama kawaida. Unajua kuna wengine huwa wanajishtukia, wanakusema, lakini baadaye ukiona kwamba yule aliyosema ameumia kidogo, asema jamani, ngoja basi tupunguze, lakini hawa jamani, Anyway, mtazamo wako ni upi wewe katika hili jambo? Nafikiri Esma pamoja na huyo Alia wake wanafanya vizuri kumdisi Zuchu? Na je, vipi hiyo siku ambayo Zuchu ataachia ngoma zake? Je, familia hii itasapoti kama ambavyo ilikuwa inasapoti kipindi cha nyuma ama ni vipi, ama ndio nunu nunu tena? Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nukutakia.